Watu watatu wanauguzwa hospitalini Makadara mjini Mombasa baada ya kudaiwa kuwekwa dawa ya kupoteza fahamu.
Watatu hao wanadaiwa kusafiri katika basi moja lililokuwa likitoka Nairobi kwenda Mombasa, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu Kevin Mutai.
Kumekuwa na idadi kubwa ya wasafiri wanaofikishwa katika hospitali kuu ya Mombasa wakiwa wamepewa dawa ambayo hadi sasa haijafahamika, lakini kemikali hiyo inadaiwa kuwa na uwezo wa kumfanya mwathiriwa kupoteza fahamu.
For the last one month, we had been having increasing number of cases. From my register, it shows that we have 13 cases.
Wauguzi walikuwa na wakati mgumu kupata habari kuhusu familia zao, kwani wote hawakuwa na fahamu ya kujieleza vizuri.
Ulikuwa unatembea kutoka wapi kwenda wapi?
Eh, Nairobi.
Eh?
Kutoka Nairobi.
Ulikuwa unatoka Nairobi?
Eh.
Jina yako unajua ni nani? Eh? Ni mtu.
Hili huwapata wasafiri wanaotumia mabasi na lengo la wanaohusika ni kupora kila wanachoweza.
Labda mtu amekuona una pesa, wasafiri, ndio sababu kubwa ya mtu kuwekewa madawa.
Mwathiriwa mmoja anasemekana alishindwa kutoka kwenye basi alimokuwa na ilimlazimu kondakta wa basi hilo kumkimbiza hospitalini. Wengi wanaolengwa ni kutoka Nairobi kuelekea Mombasa au Mombasa kuelekea Malindi.
Mwenye anakuja kupanda hii basi ama matajiri wafuate hizo masheria ambao hafai ifuatiliwe. Juu ukiingia kwa basi mpaka details zako, wewe unasafiri unaenda mahali fulani, ulikata namba yako ya simu nini na hii, ni rahisi kupata huyo mwenye kufanya hiyo kitendo.
Juhudi za NTV kuwatafuta wasimamizi wa basi moja linalodaiwa kumsafirisha mwathiriwa mmoja ziliambulia patupu. Polisi wanachunguza kisa hicho ili kuwatia mbaroni wahusika. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.